Anaendelea na mazoezi yake kwa pambano la uzani wa Super Bantam litakalofanyika mwezi Oktoba mwaka huu jijini Nairobi dhidi ya raia wa Malawi Chimkwapulo. Mwanaspoti wetu Brian Mose alikutana naye na kuandaa taarifa ifuatayo.
Albert Kimario ni mzao wa mwaka 2001 katika eneo la Majengo mtaani Pumwani katika kaunti ya Nairobi. Aliingia kwenye ndondi katika mwaka wa 2015, lakini ni nini kilimpa msukumo kwa yeye kuwa mwanandondi?
Nilikuwa nacheza boli kidogo, ila ngumi ikawa naangalia kwa sana juu kulikuwa na machampion kama na Wanyonyi, nilikuwa nawaangalia akina Nick Otieno hao.
Albert amewarai vijana wengine waliomo mtaani kujiunga na mchezo wa ndondi kwani ni ajira na wataepukana na mambo mengi ambayo yataathiri maisha yao.
Vijana wengi wako kwa boxing hawangekuwa huko nje na mihadarati, ingekuwa tu tuko hapa tuna train, na ukisha train ndio hiyo ndio discipline. Ukisha train unaenda unafanya tu kibarua kidogo, mambo ya kurandana nje inaisha.
Kwa sasa mwanandondi huyo anaendelea na maandalizi yake ya pambano lake la uzani wa mkanda wa waba wa Super Bantam litakalofanyika mwezi Oktoba mwaka huu, huku kocha wake akiwa mwingi wa sifa kwake, kwani mwanandondi huyo ni mwenye bidii mchezoni.
Na wengi wale wamecheza nao hawakumaliza round zile kama round 6 ama 8, hawakumaliza, alikuwa anamalizia katikati. Yaani hii inaonyesha mazoezi yanachukua kwa njia ile inatakana.
Aidha, kocha huyo amewashukuru wadhamini ambao wameudhamini mchezo wa ndondi nchini na kusema mchezo huo umeendelea sana nchini.
Ni ya profession sasa imeamka. Tuko na wadhamini wamejitokeza wengi, na wengine wanataka tu wawe wadhamini wa kuipromote.
Albert Kimario atakuwa anapambana na Malawi Chimkwapulo ikiwa ni hapa Kenya mwezi Oktoba, na amewarai mashabiki wake wakuja kumshabikia. Nikiripotia runinga ya Look Up kutoka hapa mtaa wa Pumwani, kaunti ya Nairobi, ni Brian Mose.